Takriban wanafunzi 50 wa shule za sekondari kutoka Klabu ya Amani wanatarajiwa kuiwakilisha nchi katika michuano ya mdahalo ya Pan Africa nchini Afrika Kusini tarehe 12 hadi 18 mwaka huu. Hii ni baada ya wanafunzi hao kuibuka washindi katika shindano la mdahalo wa Afrika Mashariki lililofanyika katika nchi ya Tanzania, ambapo shule 10 zilizochaguliwa zilishiriki. Katika shindano hilo, St. Thomas wa kaunti ya Kilifi waliibuka washindi wakifuatiwa na wavulana wa Sagalame wa kaunti ya Busia na Ribe Boys wa kaunti ya Kilifi mtawalia. Vilabu vya amani nchini Kenya vilipamba mashindano ya kwanza ya michuano ya mwaliko wa shule za Mwalimu Nyerere Afrika Mashariki jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo waliwakilisha nchi katika vipengele mbalimbali kuanzia mdahalo, kuzungumza hadharani na uandishi wa insha. Wanafunzi hao walipata fursa ya kushughulikia mada zikiwemo amani, ushirikiano wa Afrika Mashariki na uwiano wa kikanda kwa lengo la kuboresha ujuzi wao wa utambuzi na kuunganisha shughuli za mtaala wa pamoja na masomo yao ya kawaida.
We, as a school and as a team, we emerged number 1 overall in Kenya. We are very humbled and honored because we got the opportunity to go to Dar es Salaam at the venue of Shaban Roberts to attend the International Peace Debates. They were very informative and encouraging and inspiring for all of us as a team. And what we've brought back from Tanzania is that we've learned a lot, we've been inspired, we got exposure to them that we are deeply, deeply grateful for, and we're very humbled for this opportunity.
Yes, it has really given us the urge of becoming leaders, because most of the motions that were in what that we were competing, they were conducting, like they were talking about the future of us. They were talking about the reality of today. So it has given us the ability to know, like for example, the first motion that talks about the legacy of Mwalimu Nyerere and Nelson Mandela. It has enabled us to know the characters of our leaders who took part in the previous life. It has enabled us to understand that even us, we can be leaders who can achieve many things, because we realized Tanzania people, they really appreciate Nyerere. Even though he's not here until today, they really appreciate him until today. So it has taught us as Kenyans, even as we grow up to be good leaders, we have to create a legacy for people to remember.
Yeah, I'm sure our students, but for the period they've been outside the country, they managed to learn a lot about their peers in that other country. And to me, that one, it prepares them to be our future leaders, because as they visit East Africa, as they visit Uganda, as they visit Rwanda and Uganda, this one exposes them to what takes place in other countries. And this one prepares them to be our future leaders.
Klabu hiyo imekuwa ikijishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo kuendesha mijadala, usimamizi wa mazingira na uandishi wa insha unaolenga kuhimiza kuishi pamoja na shule. Nikiripotia Pwani TV, jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli.